Ninakusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Kama unavyoona leo ni siku ya Jumapili ambayo tumemaliza ibada. Hivi hapa tuko bado tunamalizia ibada, bado watu hawajatawanyika. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo nimeweza kuipata, ambapo nina jambo dogo ninataka nikushirikishe ndugu yangu katika mtandao. Leo ningependa kuzungumzia jambo ambalo mimi liliweza kunitesa kwa muda mrefu, lakini kupitia ibada tunazozifanya hapa Kikosi Kazi cha Injili chini ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile niliweza kulishinda na niliweza kuliacha kabisa. Namshukuru Mungu kwamba kwa elimu za mahali hapa mimi nimeweza kusaidika na tatizo la kujichua ama kujizini. Lakini kabla sijaenda mbali, ningependa kuzungumza au ningependa kutoa ufafanuzi kidogo, nini maana ya neno kujizini au kujichua. Kujizini au kujichua, kwa uelewa wangu tu mdogo, ninaweza nikasema kwamba ni kile kitendo cha kutumia mwili wako mwenyewe kujistarehesha. Yaani ni kile kitendo ambacho unajitimizia mahitaji yako mwenyewe ya hisia zako pale ambapo unaona inafaa. Niseme tu kitendo hiki mimi kiliweza kuniathiri sana, na kilianza ilikuwa ni mwaka 2014 pale ambapo nilimaliza tu kidato cha ilikuwa ni 2009 pale ambapo nilimaliza kidato cha 4, kile kipindi ambacho nilikuwa nimebaki nyumbani nikisubiri matokeo ya kwenda kujiunga kidato cha 5, pale ndio ambapo nilikutana na marafiki, nilikutana na makundi ambayo tuliweza kupiga stori mbili tatu. Katika zile stori nakumbuka ndipo ambapo mwenzangu aliweza kuongea kwamba kitendo cha kujichua au kujizini ni kitendo kizuri sana. Kwa kweli haikuwa rahisi kulipokea hilo jambo, nililipuuzia, lakini jinsi siku zilivyoenda, kwa sababu kitu chochote unachokisikia huwa kinajenga ngome kwenye ufahamu wako. Nakumbuka mimi ilikuwa niko peke yangu katika mazingira ambayo sikutarajia, lile wazo likanijia, ndipo pale nilipoweza kutimiza haja zangu mwenyewe, na ndipo ambapo majuto yaliingia sana, kwa nini nimetenda kitendo kile. Lakini kutokana na kwamba nilikuwa nina misingi, nilikuwa sina msingi mzuri wa Mungu, nilikuwa sina ufahamu mzuri wa Mungu, nilikuwa sina maadili mazuri, nilikuwa ni mtu ambaye ninashinda kwenye mitandao, picha chafu naangalia. Kwa kile kitendo, licha ya majuto niliyokuwa nayo, lakini nilishindwa kukiacha. Ni kitendo ambacho niliendelea kukifanya kwa kujiibia ibia, lakini licha kwamba nilikuwa najiibia, lakini nilikuwa najipa moyo kwamba nitafanya tu kwa leo, kesho nitaacha, nitafanya leo, kesho nitaacha. Lakini mwisho wa siku ni kitendo ambacho kiliendelea kuniathiri siku zinavyoenda, jinsi siku zilivyokuwa zinaenda, ndipo na mimi ambapo ile hamasa na shauku ya kujaribu tindo mbalimbali za kujizini au kujichua ndipo zilipoongezeka, ndipo na mimi ambapo nilishindwa kuacha. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kiliathiri sana ufahamu wangu. Nilikuwa yani, ufahamu wangu ulitawaliwa na picha chafu za ngono, ufahamu wangu ulitawaliwa na wanawake, ufahamu wangu ulitawaliwa na zinaa. Kwa kiasi ambacho nilikuwa katika hali mbaya sana kiufahamu. Ni kweli nilikuwa naweza nikakaa na watu, ninaweza nikakaa darasani, ninaweza nikakaa wapi, lakini mawazo yangu yalikuwa hayako pale. Ufahamu wangu ulikuwa hujatulia, ufahamu wangu ulikuwa umekaa kwamba ni muda gani hiki kinachoendelea sasa hivi kitaisha, niende nikafanye kile ambacho kipo kwenye ufahamu wangu wakati huo. Kweli ni tatizo ambalo liliniathiri sana, na nilipoenda kidato cha 5 na cha 6 huko ndipo lilipozidi, kwa sababu katika mazingira yale kulikuwa na uhuru mwingi sana mashuleni kuliko nikiwa nyumbani, kwa sababu nyumbani kunakuwa na ukaribu wa ndugu, marafiki na jamaa, lakini shuleni nilikuwa mwenyewe. Kwa kipindi ambacho lile wazo lilikuwa linanijia, nilikuwa naweza kwenda kulifanya bafuni au chooni.
Kwa hiyo kitendo ambacho kilienda kwa muda mrefu sana. Hata nakumbuka nilivyomaliza form 6 napo kwa changamoto kali sana. Ashukuriwe Mungu ambaye alinibeba mtu ambaye sikustahili kubebwa. Nadhani kwa kitendo nilichokuwa naendelea nacho, nahisi elimu yangu ingeweza kukatikia popote pale. Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa nilimaliza licha kwa mapambano makali, kwa sababu kitendo cha kujizini au kujichua mimi hakikuniacha salama. Nilikuwa ni mzito kwenye mambo mengi, ufahamu wangu ulikuwa mzito, akili yangu ilikuwa nzito, mwili wangu ulikuwa unachoka sana kutokana na kwamba nilikuwa nauchosha sana kutokana na dhambi ambavyo iliweza, dhambi hii ya kujichua ilivyoweza kunikamata mwili wangu. Lakini namshukuru Mungu sana sana, licha ya kwamba nilimaliza pale, nilipoenda chuoni hali ndio ilikuwa mbaya zaidi. Nilipoenda chuoni kule ndipo ambapo nilikutana na makundi mengine kwamba bwana, makundi kwamba kama ya kwenda kwenye madisko, kwenda kutafuta wanawake huko mitaani, kwenda kunywa pombe, kufanyaje. Kwa kile kitendo nikichanganya na tabia ya kujizini, ndipo hapo maisha yangu yaliharibika kabisa, kiasi cha kwamba hata nilikuwa naweza nikatumia muda mwingi kutazama picha chafu za ngono, kujizini. Kwa kile kitendo kiliudhoofisha sana mwili wangu, nilikuwa siwezi kuhimili masomo na mikiki mikiki ya kule chuoni. Ilifika mwaka wa tatu nikafukuzwa chuo kutokana na kwamba nilikuwa na performance mbaya. Kwa kile kitendo mimi kiliniathiri moja kwa moja, kwa sababu mtu yeyote atendaye dhambi, dhambi haitaweza kumwacha salama. Kwa hiyo mimi dhambi haikuniacha salama, dhambi iliniharibia sana. Mimi dhambi ilinipelekea nilipofukuzwa chuoni nikawa sina kingine cha kufanya. Kwa ili kuutuliza ufahamu wangu au kutuliza ile namna ya kuharibikiwa au ile namna ya huzuni, ikanibidi niende nianze kile kitendo, nikaendelea nacho hata baada ya kufukuzwa chuoni, kwa vile nilikuwa tu nalala nyumbani, sina kingine cha kufanya, sina uelewa wowote wa Mungu. Kwa hiyo nikawa ninachofanya ni kula. Usiku ukifika kuanzia saa 5 usiku, mimi ilikuwa ni kujichua hadi asubuhi. Kwa hiyo niliathirika sana, niliathirika sana, niliharibikiwa sana, nilikuwa najichua usiku kucha. Watu wakiwa wanaenda makazini asubuhi, mimi ndipo ambapo nilikuwa napata usingizi. Kwa hiyo ikafika wakati hata nikawa siwezi tena kupata usingizi au kulala bila kuutosheleza mwili wangu. Kwa ni kitendo ambacho kilienda kikaniathiri sana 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 sana. Lakini namshukuru Mungu kwamba ilipofika mwaka 2017, nakumbuka mwaka 2017 katikati pale kwenye miezi kama miezi ya 8 ya 9, nilikata shauri nikasema hapana, hiki kitendo siwezi nikaendelea nacho, hiki kitendo siwezi nikaendelea nacho, kwa sababu bila kuambiwa na mtu, sijui ni ufahamu gani ulioniingia, nikaona kabisa kile kitendo cha kujichua au kujizini ndo kitendo ambacho kinanikwamisha mimi nisifikie au niharibikiwe zaidi. Kwa hata kama nitamsogelea Mungu kwa namna gani. Ni kweli nilianza kusalisali kwenye makanisa ya Kipentekoste pale Dar es Salaam, kuna makanisa ya AGT, makanisa ya TAG, nilianza kwenda kwa manabii, kwa wachungaji, kwa wahubiri wakubwa, lakini sikuweza kusaidika. Ndani yangu nilikuwa najua kabisa kinachonitesa mimi ni kutazama picha za ngono na kujizini usiku kucha. Kwa namshukuru Mungu sana sana kwa sababu kupitia uelewa ule nilianza kutafuta huku na kule ni jinsi gani nitavyoweza kuacha hii tabia iliyonitesa kwa muda mrefu. Lakini ashukuriwe Mungu wa Mungu, ashukuriwe Mungu huyu wa baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile, ambaye kupitia yeye niliweza kukutana na fundisho lake katika mtandao wa YouTube. Alikuwa anasema njia tatu nyepesi za kuweza kuacha tamaa ya zinaa. Kwa kweli licha ya kwamba nilikuwa nafuatilia mafundisho mengi, ila lile fundisho nilipokutana nalo mimi lilibadili ufahamu wangu, lilibadili ufahamu wangu kabisa, lilibadili ufahamu wangu kabisa. Lilibadili ufahamu wangu kabisa, kwa sababu nakumbuka baada ya kusikiliza tu zile njia, moja ya njia alisema ni kujitenga na marafiki wa kale. Na ni kweli nikavuta tathmini nikasema mimi kuharibikiwa kwangu au kupotea kwangu kulitokana na jinsi nilivyowapa kipaumbele marafiki kusikiliza mambo yao mabaya.
Kwa yale mambo niliyokuwa nayasikiliza kutoka kwao ndio mambo ambayo mimi yalinipelekea nikafikia kwenye hii namna niliyokuwepo sasa hivi. Kwa namshukuru Mungu kweli, baadhi ya marafiki, baadhi ya ndugu ambao walikuwa hawana kauli nzuri, marafiki ambao tulikuwa tunachati ujinga, tulikuwa tunaongea ujinga, tulikuwa tunakutana tu kwenda kuangalia mipira, tulikuwa tunakutana tukipeana stori mbaya, tukipeana mawazo mabaya, wale wote niliwaweka pembeni, wote niliwafuta. Mimi rafiki yangu alikuwa ni maombi tu, kila siku nilikuwa natafuta muda wa kwenda kuomba. Kwa kweli kitendo hicho kiliweza kunisaidia sana, licha ya kwamba ilikuwa ni mapambano makali, ilikuwa sio jambo rahisi kuweza kuacha, kwa sababu ni kitendo ambacho kilikuwa kimefanyika kwa muda mrefu kwenye mwili wangu. Lakini taratibu nilianza kuona mwanga, kwa sababu kupitia maombi yale niliyokuwa naomba, kupitia na kwamba sina mtu mwingine wa kuniingizia makorokoro mengine kichwani, kwa niliweza kuacha kiwepesi sana. Namshukuru Mungu sana hata kwa ajili ya ibada tunazozifanya hapa kambi kuu. Niko kikosi kazi cha Injili chini ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa kweli namshukuru Mungu sana sana kwa sababu mafundisho yake hayajanibadili mimi tu, yamewabadili watu wengi. Wako wengi sana waliokuwa wanavuta madawa ya kulevya, wako ambao walikuwa ni wazinzi sana, wako waliokuwa malaya. Wengi tumesaidika kwa sura na picha kama hii unayoniona nayo. Sikuwa hivi mtu wa Mungu. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa na magonjwa mengi sana. Hivi unavyoniona mimi ni zao la ibada tu, mimi ni zao la ibada, mimi ni zao la mafundisho na ibada nyingi tunazozifanya. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nina ugonjwa fulani wa ngozi ulikuwa umetanda mwili mzima. Kweli madaktari walishindwa, nilienda hadi kwa madaktari bingwa. Pale Muhimbili kuna daktari mmoja, ni daktari bingwa sana, alikuwa anafanya part time, alikuwa anafanya kazi kwenye hospitali moja inaitwa Kairuki. Nilishaenda kuonana naye, akasema ugonjwa huu uliokuwa nao umeshaingia hadi kwenye damu, hautaweza kuondoka. Lakini namshukuru Mungu, baada ya kuomba, baada ya kufanya ibada, baada ya kusikiliza mafundisho kwa muda mrefu, kwa kweli ule ugonjwa ulipopotelea, sijui hata matatizo yaliyokuwa vichwa vya hapa na pale, homa za hapa na pale, matumbo, kuhara, vyote vimeondoka. Kweli namshukuru Mungu kwa sababu kupitia mafundisho haya na elimu hizi nimeona lile andiko ambalo linatoka katika Zaburi ya 103 mstari wa 3 na ule wa 5 linasema kwamba akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Na ule mstari wa 5 anasema aushibisha mema, mema uzee wako, ujana wako utarejezwa kama tai. Mimi najiona kabisa mtu ambaye nilikuwa sina nguvu, mtu ambaye nilikuwa nashinda nimelala usiku kucha najichua, mchana nashinda nimelala kwa sababu sina nguvu ya kufanya kazi yoyote. Nilikuwa mchafu kupindukia. Mimi nilikuwa ukiingia kwenye chumba changu utasikia tu harufu, yani utasikia tu kuna harufu fulani, kwa sababu kulikuwa na msongamano wa nguo, kulikuwa na vitu vibaya, kulikuwa na mikojo humo, nilikuwa naweka chupa za mikojo chini, yani nilikuwa nimeharibikiwa sana. Lakini ashukuriwe Mungu, baada ya kupata elimu hizi nimekuwa ni kijana msafi kama unavyoniona, ni msafi tu kutokana na ibada tunazofanya. Namshukuru Mungu sana kwa badiliko hili. Haikuwa rahisi, mtu wa Mungu, haikuwa rahisi. Nilikuwa mtu ambaye nimekatiwa tamaa, hata wazazi wangu walikuwa wamenichukia, hata wazazi wangu walikuwa hawataki kuambatana nami, ndugu zangu wenyewe hakuna aliyetaka kujitambulisha kwamba mimi huyu ni mwanangu au huyu ni kakaangu au ni mdogo wangu, hakuna hata mmoja. Wengi walipoulizwa kwamba huyu ni nani yako, wengi walikaa kimya. Mimi nilikuwa najua nini kinachoendelea, lakini nikawa najua kutokana na hali nilionayo nimejitakia mwenyewe. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa hivi ndugu zangu wengi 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 wanatamani kunipigia simu, wengi sana, wengi wanatamani kufanya mawasiliano na mimi, lakini ni mimi tu kwamba sitaki kuwa karibu sana, kwa sababu yeyote ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake. Kwa ni maisha tu niliyochagua ya ibada. Namshukuru Mungu sana, namshukuru kwa neema hii imesababisha hata ufahamu wangu umebadilika sana, sio kwenye kujichua tu. Sisi hapa tuna elimu ambayo mchungaji wetu alituletea elimu ambayo kweli haikuwa rahisi kuipokea. Ilikuwa ni elimu kwamba mimi namhubiria mtu ambaye inawezekana huko mbele asiweze kuja kuoa kabisa au kuolewa. Kwa kweli haikuwa rahisi kupokea, kwa sababu kutokana na vile ambavyo tulikuwa tumelelewa kwenye jamii zetu kwamba nikifika umri fulani nitasoma, nitapata kazi nzuri, Nitaoa mwanamke, nitazaa watoto, nitafanya yani nilikuwa nasubiria kufa. Kwa kweli nilikuwa nimekufa hata kama naonekana hai. Kwa namshukuru Mungu sana kwa sababu sio kwamba mchungaji anakataza watu kuoa au kuolewa. Yeye anakataza mtu kuoa au kuolewa kwa kutokuwa na ufahamu sahihi. Hujui kwa nini unataka uoe au uolewe. Kwa kweli hilo mimi nimemwelewa sana sana. Kweli kuna wakati nilitawaliwa na wazo la kutaka kuoa, lakini nikiangalia kwa umakini zaidi naona kwamba nilikuwa nataka kuoa, lakini hata 300,000 tu mfukoni nilikuwa sina. Kweli nilikuwa mpumbavu. Hivi naweza nikaoa hata 300,000 sina, huyo mtu nitaenda kumtunzaje? Kwa namshukuru Mungu sana sana kwa sababu naona tu kuna majuto tu yangekuwepo mbele. Ni kweli ningekimbilia kuoa, lakini mwisho wa siku ningeenda kujuta kwa sababu huyu mtu naenda kumuoa hatuna picha yoyote kwamba tunaenda kufanya nini au kuna kipi tutakijenga katika ufalme wa Mungu, kwa sababu mimi mtaji wangu ni wokovu. Kama nikimchukua mtu ambaye na yeye haelewi nini anaenda kukifanya, tukakutana kule, au yeye anaelewa mimi sielewi, au mimi naelewa yeye haelewi, mwisho wa siku tukienda kule tutatengeneza kitu cha ovyo, tutaharibikiwa kwa sababu mmoja atamvuta mwingine, unaona. Lakini kama wote tutakuwa moto, mimi nitakuwa moto kwenye mambo tu ya kimungu, nitakuwa moto kwa sababu Mungu akitangulia mambo yote yanawezekana. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana. Nalibariki jina la Bwana, nambariki Mungu sana, namshukuru Mungu kwa ibada hizi, namshukuru Mungu hata kwa ufahamu niliokuwa nao. Mimi sikuwa hivi. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa ni mnyonge sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Amen, amen. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Amina.